Ungana nasi kujifunza, kueneza na kukuza Uislamu. NURUL QALB TV, nuru ya moyo wako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, uhayyikum bitahiyati al-islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwata al-islami wal iman, leo biidhnillah azza wa jal tutaangalia masala mazima ambayo yanokithiri katika jamii tunazoishi, mazingira ambayo tunaishi, masala mazima ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ni mambo ambayo yamekithiri vikubwa sana katika maeneo mbalimbali. Ikhwata al-islami wal iman, inna al-unufa wal-isaa fi al-mujtama dhanbun adhim, hakika kuwafanyia watu ukatili na unyanyasaji katika jamii ni dhambi ambayo ni kubwa kabisa. Wa dhulmun adhim, na vile vile ni dhulma ambayo mbaya sana. Harama Allahu jalla fi ula fi kitabih wa bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala hurmatih, amebainisha Allah jalla fi ula katika kitabu chake, na vile vile Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amebainisha uharamu wa unyanyasaji na ukatili katika maeneo mbalimbali katika hadithi zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-islami wal iman, ukatili, unyanyasaji wa kijinsia Allahu jalla fi ula haram, ameharamisha kabisa kabisa, na ni dhulma ambayo ameiharamisha anaposema mwenyewe Allah katika hadithul qudusi kuhusiana na uharamu na dhulma. Yaqulu Allahu jalla fi ula, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeharamisha dhulma katika nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaijalia kwenu nyinyi dhulma ni haramu. Fala tadhalamu, musidhulumiane. Unyanyasaji na ukatili ni dhulma ambayo inapelekea kubaya kabisa. Ikhwata alislami wal iman, tutambue unyanyasaji si tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe mnyanyasaji, mkatili, unayekatili watoto, unaokatili wanawake, umepata wapi mafunzo hayo? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khairu hadhihi al-umma, anatuambia khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake, mke wake, watoto. Kwa nini watu wananyanyasa watoto na wanawake? Ikhwata alislami wal iman, Allahu jalla fi ula amekemea mauaji. Mauaji ni ukatili. Watu wanaua watoto, watu wanaua wanawake, watu wanawaua watu wazima, na vile vile watu wanauana wenyewe kwa wenyewe. Allah anakemea ukatili wa watoto, mauaji ya watoto ndani ya Qur'ani anaposema wala taqtulu auladakum, musiwaue watoto wenu. Maneno haya ni ya Allah jalla fi ula. Ndugu zangu katika iman, ukatili, unyanyasaji uko wa aina nyingi kweli kweli, na ndiyo unaopelekea katika dhulma. Biidhnillah jalla fi ula, tutakuja kuangalia aina za ukatili katika jamii, tutakuja kuangalia sampuli za ukatili katika jamii. Vile vile tutakuja kuangalia sababu zinazopelekea ukatili na unyanyasaji katika jamii. Usije ukachomoka kwenye chaneli yako hii, Luninga yako hii, fuatilia vipindi mbalimbali uweze kujua mengi ambayo yanaweza kukukomboa katika unyanyasaji, pia ukatili wa kijinsia. Ndugu zangu katika iman, huu ni utangulizi tu, mada nzima inakuja siku zinazofuata ili upate faida mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.